Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa,
Waamsheni mashujaa, watu wa vita, na wakaribie na wapande juu.
watu wa vita, na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu
Yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki.
yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme, mimi ni hodari.
Aliye dhaifu na aseme, mimi ni hodari. Bwana ameniagiza kesho
The Lord has instructed me tomorrow
kuanzia saa 4 kamili usiku mpaka saa 12 kamili asubuhi kuwa na ibada ya maombi.
from 10 p.m. until 6 a.m. to have a service of prayer.
Kwa hiyo ikiwa wewe una huduma ya maombi
Therefore, if you have a ministry of intercession,
au wale ambao ni waombezi
all those people that are intercessors,
au wale ambao wanasikia mzigo wa kuomba,
all those that have a burden to pray, tomorrow
kesho tutakuwepo hapa kanisani kwa mkesha maalum wa maombi.
will be in church with a vigil of prayers.
Bwana ameniambia waamsheni mashujaa,
The Lord has told me, wake up the mighty men.
fueni majembe yenu yawe mundu,
Beat your plowshares into swords
geuzeni silaha zenu, mashujaa waliolala waamke.
and your pruning ox, the mighty men that have slept to be awake.
Kuna mipango ambayo adui anakusudia juu ya watu wa Mungu
Their plans against the enemy with the people of God in this year.
juu ya mwaka huu, na Mungu anataka niseme na waombaji
And God wants me to speak to intercessors tomorrow,
kesho saa 4 kamili usiku mpaka saa 12 asubuhi tutakuwa na ibada maalum ya maombi.
10 p.m. to 6 a.m. We'll have a special service of intercessors.
Utatuma message kupitia namba ifuatayo
You will send a message through this number that has your name.
yenye majina yako, na kesho usiku pia utaendelea na registration hapo
And tomorrow we are going to continue with the registration.
07 98 65 93 70, 07 98 65 93 70.
07 98 65 93 70 07 98 65 93 70.
Yeyote ambaye ana huduma ya maombi
Whoever that has a ministry of intercession
na yeyote ambaye ana mzigo wa kuomba,
and whoever that has a burden to pray, I'm speaking to intercessors.
naongea na waombezi. Kesho ni mkesha maalumu wa waombezi.
Tomorrow is a special night vigil of intercessors.
Tutaomba kwenye maeneo ambayo Bwana amenielekeza.
We pray in areas that God has instructed me.
Tutaomba kupita kawaida.
We pray beyond measure.
Biblia inasema waamsheni mashujaa.
The Bible says, wake up the mighty men.
Hawezi kuita namna kama mashujaa hawajalala.
He cannot call like this if the mighty men are not asleep.
Kesho nitakuonyesha alama za kuonyesha shujaa aliyelala.
Tomorrow I will show you the signs of the mighty men that are asleep.
Eti muombezi hajisikii tena kuomba.
An intercessor doesn't feel like praying anymore.
Tayari umeshalala siku nyingi.
You're already asleep a long time ago.
Kuna sifa ambazo ushakuwa nazo, maana tafsiri ya kwamba ni shujaa aliyelala.
There are qualities, if you have them, that means you are a mighty man that has asleep.
Kwa hiyo kesho saa 4 usiku,
So tomorrow at 10 p.m.,
wale ambao wanataka kuomba, tutaomba kuanzia saa 6 mpaka asubuhi,
those that want to pray, will pray from midnight till morning.
Non-stop prayer.
Maombi bila kukoma.
Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, hakuna kulala.
From midnight to 6 a.m.
7 hours non-stop prayer.
Masaa 7 bila kukomo.
Kwa hiyo ujiweke wakfu kwa ajili ya ibada hiyo ya kesho.
So dedicate yourself for tomorrow's prayer.
Kama unafuatilia online, hakikisha ya kwamba umekubali kuwa sehemu ya mkesha huu
If you're following us online, make sure that you have accepted to be a part of this night vigil.
katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus, may the Lord bless you.
Bwana na akubariki sana. Neema ya Mungu iwe na wewe.
May the grace of God be with you.
Kama umenielewa sema amina.